Na lilikuwa la nguvu sana kuhusu yule mama, Bwana asifiwe sana, ambaye ni mama ambaye aliweza kushika mtumishi wa Mungu vizuri na watumishi wa Mungu, na kwa hivyo the Shunammite, Bwana asifiwe sana. Hata wakati alipopata shida, her son was restored to life. Hallelujah. Kwa sababu her son alipopata shida aliweza kurudishwa kuwa tena uhai, kwa sababu huyo mama alishika watumishi vizuri. Bwana asifiwe. To be restored to life is not easy. Ni mkono wa Mungu. Ni mambo ambayo haiwezekani kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu inawezekana. Bwana asifiwe. Mwanadamu akiangalia anaona kama haiwezekani, lakini unaona hapa Mungu alifanya miujiza akaweza kumuinua mtumishi wake Elisha na muujiza ukapata kupatikana. Bwana asifiwe. Yule mama tunaona miujiza mingi ilifanyika mpaka Biblia inasema ya kwamba aliweza kuwa amebarikiwa hata wakati wa njaa, wakati kulikuwa na famine. Amen. Ni kwa sababu Mungu alimwangalia, hata shamba yake ikawa imerudishwa. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana. Haleluya. So that kuwa restored si kitu rahisi. Kwa hivyo ni gani? Neno lilikuwa ni nini unaona haiwezekani? Because this year God has spoken unto me and to many servants of God that it is a year of God's favor and divine possibilities. Blessed be the name of the Lord. Ni mwaka wa kibali cha Mungu. Haleluya. Na uwezo wa kiungu. Kuna uwezo wa kiungu ambapo utakupeleka katika kiwango ambacho haujakuwa kwa miaka mingi. Bwana asifiwe. So mwanadamu, nataka kukuambia ya kwamba wewe ni wa maana sana. Kile kitu ambacho unakosa wewe mwenyewe ni kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukimwamini Mungu, mambo isiyo ya kawaida itafanyika kwako. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Kwa sababu muda wangu ni mchache sana, ni saa 7 na dakika 25. No, saa 6 na dakika 25. Sasa ninaonekana kama niko na dakika ngapi? 20 peke yake. Nataka kwenda haraka sana kwa sababu nastahili by 12:45 niwe nimemaliza. Nataka tuangalie Biblia katika Waefeso 2, Waefeso 3 mstari wa 20. Waefeso 3 mstari wake wa 20, tusomewe kwa jina la Yesu.
Waefeso 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombao au tuyawazavyo.
Yes, Bwana
Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amina. Bwana asifiwe. Maandiko inasema basi na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombao au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yake. Bwana asifiwe. Thimu yetu ni ile tu, the year of God's favor and divine possibilities. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Maana mwaka huu ni mwaka wa kibali cha Mungu na uwezo wa kiungu. Ni mwaka Mungu anaenda kufanya mambo ambayo mwanadamu anaonaga ni ngumu, yanaenda kufanyika katika maishani mwako. Bwana asifiwe. So dear ones, there will be divine enablement. Amen. There will be divine Enablement, kuwezeshwa kwa kiungu, Mungu kukuwezesha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndiposa Biblia imesema ya kwamba atukuzwe yeye ambaye anafanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombao, haya tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Kuna nguvu zaidi, nguvu isiyo ya kawaida ukimwamini, ambayo inafanya zaidi kuliko vile unavyowaza. Bwana asifiwe. Unafanya exceedingly, unafanya exceeding expectations. Hallelujah. Exceeding expectations, dear ones.
Amen.
Yaani unafanya kuliko vile ulikuwa unawaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kumwamini yeye Mungu. Na mwaka huu you are going to do exceedingly. You do beyond your expectations. Kwa sababu yote inawezekana. Neno la asubuhi lilikuwa Elijah alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba, haleluya, mvua usinyeshe, na haukunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Bwana asifiwe. Nawe una uwezo ambapo Mungu atafanya zaidi ukimwamini, na yeye utafanya zaidi zaidi ambapo mwanadamu hawezi fanya. Bwana asifiwe. Kama vile Elijah aliomba na mbingu zikafungwa kwa muda wa miaka 3.5. Na ndiposa Biblia imesema katika hiyo kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20, yeye basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tunayoomba na tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Tusomee Wakorintho wa pili 12:1 mstari hadi mstari wa 10. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 kuanzia 1 hadi 10.
Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Sina budi kujisifu,
Namjua mtu mmoja katika Kristo, yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. 4. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Kwa habari za mtu kama huyu nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli.
Ni Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 12. Wakorintho wa pili 12 kuanzia 1.
6. Kama ningekuwa kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo kwangu au kuyasikia kwangu. 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikazivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Mungu atuhurumie.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Bwana aibariki neno lake. Wapendwa, maandiko yamezungumza namjua mtu mmoja. Haleluya. Lakini kabla nasema sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Huyu ni Paulo, anafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Maandiko inasema katika Wakorintho wa pili 12 mstari wa pili inasema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambao haijazuru mwanadamu ayanene. Bwana apewe sifa. Huyu ni mtu Mungu alifanya zaidi ya vile tuwazavyo kwake, na sio mwingine, ni mwenye ananenwa hapa, Paulo. Mungu aliweza kumnyakua, na yeye anasema ataelezea maono haya na mafunuo. Bwana asifiwe. Maana Mungu hapo Paulo analifaa yeye mwenyewe, namjua mtu mmoja yapata miaka 14 imepita, alikuwa katika mwili sijui, alikuwa nje ya mwili sijui, lakini Mungu ajua. Lakini alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu na akanena lugha isiyo neno na mwanadamu. Huyu ni Paulo. Mungu alimchukua. Bwana asifiwe. Na akaenda katika mbingu ya tatu. Lakini ili asijisifu, maandiko inasema na asijivune, Mungu alimpea mwiba, mjumbe wa shetani. Ukisoma hapo chini inasema hivi, wa kumtesa ili asije akajiinua. Maandiko inasema aliomba Mungu mara tatu amuondolee ule mwiba, lakini Mungu akakataa, akamwambia neema yangu inakutosha. Bwana asifiwe. Biblia inasema basi Paulo anasema nafurahishwa katika shida na katika ufidhuli na katika mateso, kwa sababu wakati nilipo dhaifu, haleluya, ndipo niliona nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Paulo, Mungu alimuonekania na habari ambazo hazijafanywa kwa mwanadamu, yeye mwenyewe akiwa katika mwili huu, Mungu akamnyakua katika maono na katika mafunuo. Mungu akajidhihirisha kwake na akanyakuliwa mpaka mbingu ya tatu. Bwana asifiwe. Na akanena lugha isiyo neno la mwanadamu. Mwaka huu yote inawezekana kwa Mungu. It is year of God's favor and divine possibilities. Hallelujah. Kwako wewe kuona hapo mtu amenyakuliwa mpaka mbingu ya kwanza, ya tatu na ya tatu, wewe unaona kama ni kitu gumu, lakini anashuhudia, anasema Bwana asifiwe. Hallelujah. Wapendwa, Mungu aweza kufanya zaidi kuliko tuombavyo ama tunayoyawaza. Don't limit God. Nguvu za Mungu, haleluya, zinaweza kufanya mambo makubwa. Doing enabled, haleluya, by divine power, haleluya, to surpass human achievement. Amen. Yaani unafika kiwango cha juu zaidi. Na jioni ya leo nataka kukuambia huyu Paulo alisema alikuwa saa zingine amedharauliwa na apostol wale wengine, kwa sababu alipojitokeza na kusema yeye ni apostol, Wale apostles wengine walimkataa kwa sababu apostoli wale walikuwa na Yesu. Bwana asifiwe. Naye akawaambia nilikuwa na Yesu, tulionana na Yesu. Haleluya. Hawa na apostles wengine walikuwa wanamkataa kwa sababu apostoli wale ambao walikuwa wanatambulikana ni wale ambao walikuwa na Yesu, wale 11 na wale 12. Bwana asifiwe. Alipojitokeza kusema ni apostoli anakataliwa, lakini huyu alimuona Yesu na ndiposa akasema yeye ni apostoli na alimuona Yesu. Bwana asifiwe. Wapendwa, wale ambao wamesoma theolojia, Paulo ndiye alifanya zaidi. Bwana asifiwe. Tusomewe kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:10.
Wakorintho wa kwanza 15:10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Amen. Haleluya. Paulo anasema ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake ilivyo kwangu ilikuwa sio bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Bwana asifiwe. Unajua huyu mtu alifanya akiwa mdhaifu. Amen. Maana wale ambao wamesoma wanaelewa huyu mtu. Wengine wanasema alikuwa na ile ugonjwa ya kuanguka. Huyu Paulo alikuwa na kama ile ugonjwa ya nini? Ya kifafa. Haleluya. Wengine wanasema ya kwamba alikuwa haoni vizuri, maana alikuwa na mwiba, mjumbe wa shetani ambao ulikuwa unamtorment kumchoma. Aliomba Mungu mara tatu amuondolee, lakini Mungu akakataa, akasema neema yangu inakutosha. Sasa God, neema, it is unmerited favor. Unmerited favor. Yaani ni kitu tu si ya kuam, ni kitu ambacho Mungu amekupea. Haleluya. Sasa Paulo anasema sasa kwa neema ya Mungu mimi nilivyo hivyo kwa ajili ya neema ya Mungu. Lakini neema ya Mungu sikuichukua bure, aliifanyisha kazi. Bwana asifiwe. Hata kama alikuwa mtu ambaye alikuwa labda alikuwa haoni vizuri, anaenda hivi. Amen. Akahubiri Injili, akawa mmoja ambaye alihubiri kwenye makanisa mengi, kuanzisha makanisa mengi, Warumi, wa Efeso, wa Korintho, wa Kolosai, wa Thesalonike, wa Galatia. Haleluya! Akaenda kuliko wote. Amen. Kwa sababu ya nguvu za Mungu. Wapendwa, sijui ni nini hiyo itakuzuilia mwaka huu kufikia kiwango na kuinua kiwango, kwa sababu kuna kiwango cha Mungu anainua wale ambao wanachukua hatua. Neema ya Mungu usichukue bure. Saa zingine tunapewa neema, Mungu anatuacha kwa sababu badala upeane, kwa sababu umepata neema ya pesa, wewe unajifanya ndio utafanya mabuilding, ujitajirishe, uweze kujenga kingdom, stronghold, uitagwo fulani. Bwana atuhurumie. Mungu hataki hivyo, anataka ujenge ufalme wake. Kile ambacho amekupea ugawane na wale wengine, ndiposa aweze kukuinua katika kiwango kingine. Lakini sasa tunataka tuweze kuwa wafalme, watu wanyenyekee kwetu kwa sababu ya pesa ambazo tumepewa na mali mingi ambayo tuko nayo. Mungu hataki hivyo. Mungu anataka tuondoe kiburi na kujifanya. Haleluya. Na ndiposa Paulo alipewa neema, Mungu akamuinua, na kwenye maono na mafunuo Mungu aliweza akumsaidia, na akawa mtu ambaye alihubiria wengi kuliko mitume wale wengine. Akawa mtu ambaye alikuwa na mafunuo, yaani Mungu alijifunua kwake, na akawa mtu mwenye maono ya ajabu.
Ili asiwe na kiburi na kujionyesha, kwa maana Mungu alimuinua mpaka mbingu ya kwanza na ya pili na ya tatu, na akaanza kunena lugha isiyo neno la mwanadamu. Bwana atuhurumie. Maandiko inasema ili asijiinue kupita kiasi, Mungu alimpa mwiba wa kumchoma, ili wakati alipo mdhaifu anamtukuza Mungu, anamuinua. Naye akatambua hivyo katika ule udhaifu, katika shida. Bwana asifiwe. Katika hali ya ugumu mwingi, haleluya, ile neema ilikuwa inamsongesha tu kwa ajili ya kumwamini Mungu. Hakuangalia udhaifu, maana wakati alipo mdhaifu ndipo alipo na nguvu zaidi. Mpendwa, sijui udhaifu wako uko katika kiwango gani. Haleluya. Maana saa zingine tuna udhaifu, hata kuomba hatuombi kwa sababu ya udhaifu, lakini tuna neema ya Mungu inafanya kazi. Mungu anatuamsha. Hiyo neema ya kutuamsha tusishukue bure. Haleluya. Saa zingine hatupendi kwenda kanisa. Haleluya. Tunataka kushughulikia mambo yetu, lakini neema Mungu ametupea ya kutuamsha, wacha tumshukuru Mungu. Maana maandiko inasema ya kwamba katika Zaburi 150 kila kiumbe akimtukuza nani? Kilicho na nini? Na pumzi. Bwana asifiwe. Neema yoyote ambayo unapewa na Mungu unaishukua, unaifanyisha kazi, nawe utapata Mungu akikupeleka katika hatua hadi hatua. It is step by step, and every step is a miracle. Hallelujah. It is step by step, and every step is a miracle. Maana utainua mguu, Mungu anakufanya mguu ingine. Unainua kiwango from glory to glory, from victory to victory, from faith to faith. Hallelujah. From grace to grace. Dear ones, we are special. We can do exceedingly. We can do exceedingly above. We can do beyond our imaginations. We can break records. Hallelujah. Kuna watu ambao wamepewa neema, wamejiweka kwenye shughuli hivi ya kurukaruka. Bwana asifiwe. Alafu unakuta kwa sababu ya ile neema, ile nguvu wamepewa kidogo, kwa sababu ya ile determination, unapata Mungu amemuinua na amefanya ku break record. Unasikia huyu ame break record ya dunia. Mwingine ameingia kwenye Guinness Book of Records. Hallelujah. Kwa sababu ya kufikisha kiwango ambacho mwanadamu hafikagi. Sasa kuna kule kuvunja the limitations. Hallelujah. And the barriers. Hallelujah. The obstacles. Kwa sababu kuna family obstacles, kuna zile limitations. Now I want to tell you, mwaka huu ni wa kuvunja records. Neema ya Mungu ilimuinua Paulo. Maandiko inasema, namjua mtu mmoja, sijui kama alikuwa kwenye mwili wala sio katika mwili, sijui, lakini alinyakuliwa kwenye mbingu ya kwanza mpaka ya tatu, na akaanza kunena lugha isiyo neno la mwanadamu. Namjua mtu mmoja yapata miaka 14 imepita, kwamba alikuwa katika mwili wala nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Lakini huyu mtu alinyakuliwa mpaka mbingu ya tatu na akanena lugha zisizonenwa na wanadamu. Wapendwa, kuna mbingu ya tatu, mahali ambapo lugha hizi ambazo tunazo hazifanyi kazi. Lugha ambazo ziko kwenye mbingu ya tatu ni lugha ambazo hazinenwi na mwanadamu. Na lugha hizi wale ambao watazinena ni wale ambao wanamwamini Mungu ya kwamba aweza mambo yote. Haleluya. Wacha tuvunje hizi limitations ambazo zimetufunga na barriers Na obstacles, maana kuna barriers, vikwazo. Haleluya! Kuna zile vikwazo, vizuizi, viambaza. Haleluya! Na limitation zingine unajaribu kusonga kutoka kwenye madeni, hautoki kwenye madeni. Unajaribu kulipa nyumba, unakuta you are struggling. Lakini hapa kwenye Biblia asubuhi ya leo tumesoma kuhusu mama huyu ambaye anaitwa nani? Mshunami. Ilifika wakati wa njaa, Mungu akamhifadhi katika ile nchi, hakuwa na njaa. Ilifika wakati wa kurudishiwa hata shamba, ilikuta hata wakati wa kurudishiwa hata mtoto ambaye alikuwa ameaga. Ni kwa sababu Mungu alimfufua. Mungu aweza kufanya zaidi kuliko tuwazavyo. Tumwamini huyu Mungu and we step forward to him. Tuende sasa, tuende tutembee na yeye. Bwana asifiwe. Ili tuone maajabu yakifanyika katika maishani mwetu. Mwanadamu, ondoa mawazo hayo unayo, mawazo ambayo imetiwa giza na shetani, yaondoe hayo mawazo mwanadamu. Mungu aweza kufanya zaidi kuliko mawazo hayo uko nayo. Ndivyo Biblia imezungumza katika Waefeso 3 mstari wa 20. Hiyo mawazo yako ambayo yametiwa giza na shetani, umeweka vikwazo na vizuizi, limitations umejiwekea. Ondoa hizo limitations, umwamini Mungu, naye Mungu atafanya zaidi katika maishani mwako. Wapendwa, ninazungumzia the divine power that take us from ordinary to extraordinary. Hallelujah. From ordinary to extraordinary. Dear ones, the divine power of God. Na ninapozungumzia kuhusu divine power, ni uwezo wa kiungu. Kama saa hii ni Januari na ninaona sasa kuna mawingu baada ya kuwa na jua. Nani ametengeneza hizo mawingu? Ni substance gani zimetumika katika kuumba hayo mawingu? Mwanadamu, ondoa hiyo mawazo madogo ambayo uko nayo. Mwanadamu, muamini Mungu kama Mungu alivyo, maana huyu Mungu ni anafanya mambo makubwa kuliko tunaoomba na kuwaza. Ukikaa ukiwa ordinary, utakaa ordinary, lakini the divine power of God, I am telling you, it takes us from ordinary to extraordinary. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. I'm speaking about enablement, divine enablement, kuwezeshwa na Mungu. Amen. Kama asubuhi Mungu alifanya uamke. Kama saa hii nimesimama hapa, roho inapiga mara 72, tu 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 tu, inasababisha damu inaingia kwenye mishipa na kwenye nyama, basi nakuwa hai. Kwa maana pahali damu haifiki huwa panakufa na panaoza. Kwa hivyo Mungu amesababisha hii roho inapiga tu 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 tu. Hiyo kupiga hivi, damu inakuwa supplied kwenye mwili wote. Blessed be the name of the Lord. Sio nguvu zako, sio uwezo wako, ni divine enablement of God. Roho inapiga inavyostahili, maana kuna huruma zake Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna unmerited favor. Unmerited favor, it is the love and kindness of God that we are given freely. They are given to humanity, especially, hallelujah, especially hata wokovu, hata mambo ya kiroho, hata mengine tunayaona katika miili yetu. Bwana asifiwe. Kwa nini usiamini huyu Mungu?
Wapendwa, kuna mambo isiyo ya kawaida inafanyika katika ulimwengu wa kiroho, na wale ambao wanaipokea ni wale ambao Mungu anawapea neema, na anapowapea wa neema hawaipokei bure, wanaifanyisha kazi. Bwana asifiwe. Wengine yenyu mmepewa neema ikawa bure kwenu. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 ya kwamba nilipewa neema na mimi ndivyo nilivyo ni kwa ajili ya neema. Na neema hii sikuipokea bure, nimeifanyisha nini? Nimefanya kazi kuliko wote, lakini si mimi, ni neema ya Mungu. Maana alipopewa ile neema hakuenda kujishughulisha na mambo mengi. Unajua wengine wanajishughulisha na mambo yao, wanaachana na Mungu. Bwana atuhurumie. Paulo hakushughulika na mambo mengi, alianza kujenga ufalme wa Mungu. Maandiko inasema hata kama alikuwa kwenye mateso na kwenye shida na kwenye hata kutupwa gerezani, katika hali hiyo hata kwingine kuingizwa kwenye kikapu na kuingizwa kwenye dirisha, kutupwa upande ule mwingine, kwingine kuvunjikiwa na meli kule baharini, kwingine kukesha usiku na kukaa kwenye giza na kukaa kwenye giza mchana kutwa na kunyeshewa. Huyu mwanadamu alifanya zaidi kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa juu yake, akahubiria wengi. Maana macho yake haikufocus na ile weakness. Yeye wakati alipo na ile weakness alikuwa anafanya yeye he's strong. He's strong. He can be able to move. And he was making a step. And making a step, God was with him, with his grace and favor resting upon him. He made a move, and every move was a miracle. Dear ones, make a move. Usikae tu hapo ulipo. Make a move. In anything, make a move. Ondoa hiyo mawazo mabaya. Hiyo ni limitations za kiakili na maisha. Anza kufikiria vile unavyokuwa strong, na waanze kuchukua hatua ya kuwa strong. God will supply his goodness upon your life. His favor will rest upon your life. And your life will be special. You will be eating special, like special person. You live special life, good life. You will not struggle much because God is with you. Because whenever you make a move, the favor of God is upon you and you make a big move. Hallelujah. Dear ones, dear ones, wacha tufikirie vizuri. Hiyo mawazo yako saa zingine ni limitations zinakuweka katika kiwango fulani. Mwingine anasema siwezi fanya hivi, sina nguvu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hapa kuna watu ambao hawako kazi kwa sababu wanasema siwezi anza biashara, itahara. Itahara ama itafilisika. Sasa anakaa kwenye ile limitations. Mwingine anasema siwezi jaribu jambo hili kwa sababu wewe unakaa kwenye hizo limitations. Sasa it is time, appointed time to break all the barriers, all the limitations, all the obstacles. This is the appointed time of breaking the record. Hallelujah. Accomplishing the tasks that are beyond your ability. Blessed be the name of the Lord. Accomplishing far beyond your natural capacity. Hallelujah. Doing beyond your ability because of the favor of God. This is the year of doing beyond your ability. This is the year of doing exceedingly your expectation. This is the year the possibilities of God working upon you. Hallelujah. Dear ones, I want to tell you, just take a step. Kuna neema, kuna uzuri wa kiungu, kuna ile kibali cha Mungu na kuna kule kuwezeshwa na Mungu, uwezo wa kiungu, kuna kutimilika, the fulfillment wa mambo ambayo umegoja miaka mingi ambao yanafanyika kwa sababu ya uwezo wa kiungu. Chukua hatua tu. Ni jambo gani limekushinda?
Miaka mingi. Just take a step. A step forward, dear ones. It will bear fruit in the name of Jesus Christ. Let us stand with our feet. Ni saa 7 bado dakika 5. Bwana asifiwe sana. Hizo limitations umejiwekea, mwanadamu, wachane nazo. Mfikirie Mungu na mfikirie kutembea na yeye, na neema ambayo umepewa uanze kuifanyisha kazi. Kama ni neema ya kuongea, ongea kile ambacho kinafurahisha Mungu, ongea. Na kama ni neema ya kuongea, confess and you declare in Jesus name, kwa sababu vitu vingine viko gizani sana, you have to declare it, utangaze. Bwana asifiwe, haleluya, na uchukue hatua ukitangaza. Amen. Hata Daudi akikabiliana na Goliathi aliongea, akaniambia Goliathi, unakuja na nini? Na eh? Ati na nini? Na mawe na nini? Bwana asifiwe. Lakini mimi nitakuja na jina la nani? Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. He declared, blessed be the name of the Lord. Na katika ile hali ya sling, haleluya, na ile mawe ni moja tu after declaring. Now declare in the name of Jesus. Declare and decree I will never be the same again. Anza kuongea baraka zako na kuchukua hatua na kuendea. Daudi aliendea Goliathi. Ni mambo gani yanasimama kama giant mbele yako? Those giants that are standing before you, declare in the name of Jesus Christ. Hallelujah. And there will be no more. Haitakuwepo tena hizo giants, zitaondolewa. Sijui kama ni giants za magonjwa, sijui kama ni giants za ndoa, sijui kama ni giants za kazi, sijui kama ni giants za maisha, sijui kama ni giants za magonjwa, sijui kama ni giants za personal affairs. But I want to tell you, declare it now, and the grace of God will be upon you. The favor of God will rest upon you. You find yourself doing extraordinary things, from ordinary to extraordinary person, because God will be with you. This is the year of divine possibilities. Inua mikono mbele za Bwana. Rikontarabaebi rivala karabaikontai. Anza kuambia giants mambo ambayo kama unaona ni kama giants mbele yako yanegee, uiambie nyinyi giants, mwaka huu na yavunja nyinyi kwa jina la Yesu Kristo. Vunja hizo barriers, hizo vizuizi, hizo obstacles, hizo vipimo limitations ambazo zimekupimia maisha, zimeharibu maisha yako. Hiyo mawazo yako iliyo duni, mawazo ati ya kwamba siwezi, mawazo ambayo siwezi. Maandiko yanasema katika kitabu cha Efeso 3 mstari wa 20, yeye aweza kufanya zaidi kuliko tuombayo na kuliko tuwazavyo, katika nguvu inayofanya ndani yetu. Bwana asifiwe. Rikotarabaido, hizo giant, hizo giant, hizo giant za magonjwa na ziondoa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo giant za ndoa, kulemewa na ndoa na furugu na ugomvi na Ambayo sio mazuri naondoa kwa jina la Yesu Kristo kwenu. Hizo magonjwa naondoa kwenu. Hizo giant za kazi ya kwamba huwezi kuwa na pesa ni kwa sababu ya limitations, naondoa kwa jina la Yesu. Mikono yako itashika maelfu mamilioni ya pesa. There will be no limitations in the name of Jesus Christ. You'll be having more than enough, even lending to the nations. In the name of Jesus. Utakopesha hata mataifa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. This is the year God is turning things. Hallelujah. And I'm telling you, there will be testimonies. Ori kontara baibi. Hari kantoya. Rimara kantoroboebi. Ebara kantarabaido. Emarikontoe. Limarido. Livarikontaya. Thank you, Jehovah God. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya mwaka huu. Ni mwaka tunainua kiwango. Ni mwaka ambao vizuizi, limitations zote zinaondolewa. All the giants standing on our ways zinaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Ni mwaka ulio na utukufu na nguvu na uwezo wako wa kiungu. Yote kwako inawezekana. Tubariki, tuinue Mungu Bwana wa majeshi. Asante kwa ajili ya kutupea nafasi ya kuja katika nyumba yako. Tumefikia kiwango ya kutoka sasa kuelekea manyumbani. Baba, ninaomba uwepo wako daima katika nyumba yako, uwepo wako daima katika maishani mwetu, uwepo wako daima kwenye tuendapo. Tupe huruma ya safari, tuangazie hata kwenye kazi ambayo umetupea, tubariki. Asante kwa ajili ya wale umewabariki na kazi, wale ambao umewarudishia kazi. Asante kwa ajili ya nguvu na uwezo wako. Asante. Sasa ninaomba wakazae matunda mingi, matunda ya baraka, wakawa baraka kwa wengi, kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Tunakupenda Mungu, tunalinua jina lako. Twakumbuka wale ambao hawakuja popote walipo, nao kuwabariki na kuwatendea mema. Twajiweka mbele yako, tuombea nchi yetu, tuomba amani. Asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya uongozi, asante kwa ajili ya kila jambo katika nchi hii. Mungu tuongoze, tunakabidhi nchi hii mbele yako. Tuomba uwepo wako, tuomba uwepo wako, tuomba nguvu zako, tuomba mwaka huu Mungu wetu ukatubariki na ukatuinue. Bariki economy na uchumi wa nchi hii. Bariki kanisa lako wewe Bwana, hata mikutano ambayo tuko nayo ya kanisa hili ya Livingwater Ebenezerfellowship, Mungu ibariki, tubariki pamoja, na ni katika jina la Baba na la Mwana